Mageuzi katika sekta ya kilimo yanahitaji rasilimali watu wenye ujuzi, uwezo wa kuzalisha na kusambaza teknolojia za kilimo. Serikali imeshafanya mabadiliko kadha wa kadha yanayolenga kuwa na kizazi kipya cha wakulima wenye ujuzi wa kufanya kilimo cha kibiashara. Wakati masuala ya ubobezi na utaalamu katika kilimo yanapewa kipaumbele, serikali kwa kushirikiana na wadau wengine imeimarisha uunganishaji wa utafiti, mazao, ugani na wakulima. Katika kubadilisha kilimo kuwa chenye tija, Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI wamepiga hatua kukifanya kilimo kuwa na tija. Katika makala haya tutaangazia jitihada za Taasisi ya Utafiti Uyole katika kukifanya kilimo kuwa cha kibiashara. Je, taasisi hii inajishughulisha na nini? Bi Catherine Kabungo kwa niaba ya mkurugenzi hapa anafafanua.
Mazao ambayo tunajishughulisha nayo tunafanyia utafiti ni mazao kama mahindi, maharage, mpunga, ngano, pareto, viazi mviringo, viazi vitamu pamoja na viazi lishe. Utafiti wa udongo ambapo tunagundua mbinu mbalimbali za kutibu udongo ili tupate tija katika mazao yetu.
Je, uhusiano wa TARI Uyole na wakulima upo vipi?
Kwa kawaida mahusiano yetu kati ya kituo na wakulima ni mazuri kwa sababu tafiti nyingi tunafanya kwa wakulima. Baada ya kufanya kwenye kituo na kuona zinafanya vizuri, majaribio ya kwanza tunaenda kupeleka kwa wakulima, kujaribisha kwa wakulima. Kwa hiyo wakulima wanaanza kujifunza tangu mapema namna ya kufanya hizo tafiti. Pia baada ya kufanya tafiti na wakulima na kukubaliana kwamba zinafanya vizuri na wakulima wanazipenda teknolojia hizo, tunafanya pia majaribio kwa tunawahusisha wakulima wengine kwa njia kama za siku ya mkulima. Kwa hiyo tunafanya siku ya mkulima kwa wakulima, tunaalika wakulima wengi wanakuja wanaangalia zile teknolojia pia na kuzijua.
Mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha kuchoka kwa ardhi. Hivyo kukibadilisha kilimo kuwa chenye tija kunahitaji utambuzi wa afya ya udongo. Bwana Johnson Mtama, mtafiti wa udongo kutoka TARI Uyole, anasema.
Mambo mengi yanayosababisha mkulima apate mazao hafifu katika ardhi. Miongoni mwa mambo hayo ni hali ya udongo ikiwa na tindikali ambayo tindikali ikiwa kali inapunguza uzalishaji wa mazao katika ardhi, lakini pia hali ya hewa, lakini pia matumizi ya mbegu bora. Sasa mimi kama mtafiti wa udongo nataka nijikite katika masuala ya udongo. Tatizo la upungufu wa virutubisho katika ardhi kama nilivyosema inasababishwa na hali ya udongo. Kama kuna tindikali kubwa, vile virutubisho vilivyopo katika udongo vinakuwa havipatikani kwa yale mazao ambayo yanalimwa katika eneo husika. Lakini pia ukiwa na matumizi mabaya ya mbolea, wakulima wengi wanafanya matumizi yasiyo sahihi katika kilimo. Kwa sisi kama watafiti, rai yetu kwa wakulima kwamba wanatakiwa kufanya matumizi sahihi ya pembejeo hasa mbolea katika ardhi. Na ili waweze kufanya matumizi sahihi ya pembejeo hasa hii ya mbolea katika ardhi, inabidi wafanye yafuatayo. Jambo la kwanza, tunawahamasisha wakulima waweze kupima ardhi zao. Wanachukua sampuli za udongo, wanazipeleka maabara. Kama unavyoona tupo katika maabara, shughuli zinaendelea hapa, shughuli za upimaji wa udongo. Kwa tukishapima ule udongo, tunakuja kufahamu ule udongo una upungufu wa virutubisho vipi. Lakini pia tunafahamu hali ya vile vitu ambavyo vinasaidia mmea ustawi vizuri katika udongo ipo vipi katika ule udongo. Kwa vile vitu ambavyo tunaona vipo katika upungufu, tunakuwa tunavitengenezea mpango mkakati wa kuvidhibiti. Hasa ule mpango mkakati ndio tunaita matumizi bora ya ardhi. Kwa baada ya kupata matokeo ya upimaji wa udongo, mkulima anaweza kufahamu ni aina gani ya mbolea anatakiwa kutumia katika maeneo yake. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mkulima anapata kufahamu atumie mbolea kwa kiwango kipi.
Jambo la tatu, anapata kufahamu aitumiaje ile mbolea katika maana ya aweke kwa utaratibu gani katika shamba, kwa sababu mbolea ina utaratibu wake wa kuweka katika shamba ili uweze kupata matokeo mazuri. Ni kama hivyo wewe binadamu hauwezi kula chakula cha wiki nzima siku moja, si ndio? Unakuwa kwa siku unakula mara tatu, utakula asubuhi, mchana na jioni. Kwa hata mmea hali kadhalika ni hivyo hivyo. Unataka unavyopeleka hizi pembejeo za mbolea pale shambani, zipeleke katika utaratibu ambao wataalamu wamekushauri. Na ule utaratibu unapatikana baada ya kupata taarifa hizi za msingi za upimaji wa ardhi.